Naitwa Michael Nyamgula, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika wa kilimo na masoko Buyonga AMCOS ambacho makao makuu yake ni pale Kasangezi. Sisi kama vyama vya ushirika tunapata shida wakati wa manunuzi na masafirisho kama nilivyosema. Na changamoto of course mimi naziona ni kwa sababu ya kuwa na kampuni moja tu inayonunua pamba. Kumekuwa na unyanyasaji humo humo, ukatili humo humo katika swala la masafirisho na manunuzi ya pamba. Manyanyaso yenyewe nayo yasema, of course ya kwanza, wakati wa kukabidhiwa hela huwa kuna maajabu mengi yanatokea. Unasaini kupewa let's say milioni 10, lakini kwenye kukabidhiwa unakabidhiwa hata milioni 9,500,000. Ukihesabu 500,000 hazipo. Ukiuliza 500,000 ziko wapi, anamwambia chukua hizo hizo. Huko wakulima wameshauza pamba, wanakudai hela. Kwa unyonge unalazimika kupokea hizo hizo milioni 9,500,000 wakati wewe umesaini milioni 10. Malalamiko yetu tulishayatoa kwa viongozi, bodi ya pamba wilaya, taarifa hizo tulikuwa tunawapatia na viongozi wengine wanaohusika wa pamba. Yaani yote hayo mimi ninachoona ni baada tu ya kuwa kampuni ni moja. Sasa kupitia kampuni kuwa moja, manyanyaso yanatokea humo humo. Haya, mengine, wakati unapewa hela, watu wa kampuni wanapewa magari kwa ajili ya kuwarahisishia usafiri. Lakini ajabu, wakati wa kuambiwa, wakati wa kuchukua hela, unafuata hela umbali mrefu. Sisi kwetu tulipo, tulikuwa tunafuata hela zaidi ya kilomita 70 Uvinza, unafuata hela. Kiusalama inakuwa sio nzuri, lakini kimatumizi unaongeza matumizi makubwa ya chama. Unafuataje zaidi ya kilomita 70 unafuata hela, ambapo wao wana magari wamekabidhiwa na kampuni, walipaswa watuletee kwenye vituo. Saa zingine unaenda unafuata hela Uvinza, unaenda zaidi ya mara mbili mara tatu, unaenda afu unarudi bila hela. Unaenda mara ya kwanza kilomita 70 unarudi bila hela, mara ya pili, mara ya tatu, saa zingine mpaka mara nne mara tano ndio unapewa hela. Na hela zenyewe walikuwa wanatoa chache chache, yani kitoa milioni 10, milioni 10 kwa mzunguko mzima ni unanunua pamba kwa siku mbili zimeisha. Kwa hiyo haya ni baadhi ya manyanyaso ambayo nilikuwa nayasema. Of course imetupelekea sisi vyama vya ushirika tunakuwa na matumizi makubwa ndani ya chama ambapo hapakuwa na sababu zote za kuwa na matumizi ya namna. Tunapoongoza vyama vya ushirika, kuna baadaye tunatengeneza vikao, tunatoa zile mapato na matumizi. Zinatupelekea sisi vyama vya ushirika kuwa na matumizi mengi, saa zingine kuzidi hata matumizi yetu, mapato yetu, shida inakuwa ipo. Lakini kwa upande wa mkulima, yeye anakuwa hajui kinachoendelea. Ndio maana nimesema tunaoumia ni sisi viongozi wa vyama vya ushirika. Tunatoa taarifa za mapato na matumizi. Tunapotoa taarifa za mapato na matumizi, let's say tumepata labda milioni 7, halafu tumetumia milioni 7, tunaonekana ni waajabu. Ushauri wangu kwa serikali ni kuongeza angalau kampuni zisiwe nyingi tu, ziwe hata mbili ili zifanye ushindani. Nafikiri na wao wakiwa ni kampuni mbili zinazonunua pamba, hayo manyanyaso yanaweza kupungua, kwa sababu akininyanyasa huyu nitaingia kwa kampuni nyingine ambayo haina manyanyaso. Nafikiri hilo swala litakuwa limesolviwa tayari.
Jina naitwa Anna Titus Mwanandota, ni mkulima wa pamba kijiji cha Kitema, kata ya Nyamnyusi. Mimi nimelima pamba kwa muda mrefu kuanzia mwaka 80, nimekwenda nayo mpaka wakasitisha, lakini walipoanzisha nikawa naendelea na kilimo. Kwa kweli ukiangalia tangu mwanzo tulivyokuwa tunalima, ule utaratibu wa mwanzo ulikuwa ni mgumu sana, kwa sababu mtu ulikuwa unaweza ukabeba pamba kutoka Kitema mpaka Nyenge zaidi ya kilomita 10, lakini humu katikati kunakuwa kuchengana, lakini tukitulia tukakaa vizuri. Nyuma, miaka ya nyuma huko ilikuwa mkulima unaweza ukalima ukatelekezwa, asije hata mtu shambani kukuangalia kwamba umelimaje, una matatizo gani, unahangaika wewe kama wewe. Lakini kwa sasa hivi mimi nilikuwa na shauri wafuatiliaji wote wasitulie ofisini, angalau basi mara moja kwa mwezi kuwazungukia wakulima, kufanya mikutano nao, kujua changamoto za wakulima. Pamba itakuwa ni mkombozi kwa wakulima kwa wilaya yetu ya Kasulu.